Ili mpango huu uweze kufikia malengo yake na kuwa na manufaa kwa watumishi, ni muhimu vigezo na masharti ya upatikanaji wa nyumba kwa watumishi wa umma viheshimiwe na kuzingatiwa. Kwa maana kwamba upokeaji, uchambuzi wa maombi na uthamini wa nyumba hizo vifanyike kwa haki na kuzingatia uhalisia. Aidha, juhudi za makusudi zifanyike ili watumishi wa ngazi za chini na kati wapewe kipaumbele katika upatikanaji wa nyumba hizo. Mheshimiwa Waziri, nataka kuomba sana muangalie Watumishi Housing Investments kuhakikisha kwamba watumishi wa ngazi za kawaida wasitumiwe na wenye uwezo kupata nyumba hizo au viwanja. Watumishi Housing Investments, mkumbuke lengo kuu la kuanzishwa kwenu, ambayo ni kujenga nyumba za bei nafuu kwa ajili ya watumishi wa umma wa kawaida. Msivutwe sana na biashara alafu ikawafanya mtoke kwenye reli mkawasahau watumishi wa kawaida ambao ndio lengo kuu la programu hii toka mwanzo. Jambo la tatu, ninatoa rai kwa watumishi na wananchi ambao watapata nafasi ya kununua nyumba hizi kuzitunza ili zibaki katika hali ya ubora kadri inavyowezekana. Na matunzo ya nyumba hizi yajumuishe miundombinu na mazingira yanayozunguka eneo la nyumba. Aidha, ujenzi wa nyumba za makazi ya watumishi uzingatie uwepo wa viwanja vya michezo, maeneo ya kupumzikia na huduma nyingine za jamii kama elimu, afya na huduma za mahitaji ya maisha kama vile maduka, lakini pia pawepo maeneo ya ukusanyaji wa taka. Na hii ni kwa sababu makazi haya yanaleta pamoja idadi kubwa ya watu wenye mahitaji tofauti tofauti.